Wewe,
Kijana, unataka nini?
mimi nataka nikupelekee moto.
Unipeleke moto sasa hapa hapa wima wima kweli.
Twende kule.
Polini kuna nyoka.
Eh?
Polini kuna nyoka.
Sasa tunafanyaje sasa?
Mimi nainama.
Unataka nini?
Nataka msubscribe channel yetu Da Vinci Films.
Kuna mambo makubwa yanakuja, achana na haya madogo madogo, lapsha lapsha hii mvua ya lapsha lapsha, mvua yenyewe kamili inakuja.
Inakuja ya El Nino.
Msisahau kucomment na kulike.
Na kulike pale, kusubscribe pale, tena ukiweza una share linki kwa marafiki zako kwenye grupu zako ambazo upo huko kupata utamu zaidi. Usikose.
Ni mimi Kiduku
Ni mimi Mama Mboni au Bi Simba, mganga
Malaya.
Lakini mama, shuleni mwalimu kila siku ananipigia kelele. Daftari la maths mimi sina, biology sina, lab keeping sina, kompasi sina. Kila siku mimi mwalimu ananitoa mbele ananipiga tu viboko peke yangu. Wenzangu wote wana madaftari lakini mimi tu sina.
Natambua mwanangu, usijali, nitapambana, nitakupatia, usijali mwanangu. Unachotakiwa kusoma kwa bidii shuleni. Dada yako Kalunde naye yuko wapi?
Dada atakuwa kapitia kwa mzee Koba.
Kwa mzee Koba?
Eh. Ah. Mbona umeshangaa?
Mwanangu, mzee Koba sio mtu mzuri,
Kwa nini?
sio mtu mzuri kabisa.
Ah.
Napata na wasiwasi sana unaambia dada yako kapita huko.
Mkorofi.
Hata huku kuumwa kwangu nahisi yeye anachangia. Yaani mzee Koba.
Kwa hiyo mama, unataka uniambie wewe kulala kote humu ndani mzee Koba anasababishwa?
Unaenda wapi sasa? Eh? Unaenda wapi bwana?
Nikwambia niache, sitaki.
Unaenda hebu tulia. Acha ujinga bwana wewe. Acha.
Sitaki.
Njoo.
Nikwambia sitaki, niache.
Wewe rudi bwana wewe. Wewe.
Nikwambia sitaki. Wewe mzee mchawi nilimuone kwanza.
Sasa usipokuja kwa hiari yako.
Mapenzi gani analazimisha? Nikwambia sitaki, sitaki unanilazimisha.
Usipokuja kwa hiari yako nitakachokufanyia hiki.
Mwanga nini?
Makalunde.
Sitaki.
Makalunde utakuponza mtandio.
Sitaki.
Utakuponza mtandio.
Mapenzi yanalazimishwa, lazimisha lazimishwi.
Wewe unaondoka?
Ndio.
Usipo unaona mtandio wewe? Utakuponza huu. Nitakachokufanyia wewe.
Utajua mwenyewe, fanya unachotaka kufanya. Nakwambia sitaki.
Mama vipi? Mama, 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 usiwe hivyo. Dakalunde! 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 Dakalunde mama!
We, mama. Mama.
Mama hasemi chochote.
Mama, wewe mama amefanyaje?
Mimi sijui. Mama.
Mama. Mama. Mama umekutana na nini mama? Mama tuambie. Mama.
Mimi sijui dada.
Majirani!
Mama, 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 mama.
Majirani! Oh, mama!
Mama unaumwa nini? Mbona usemi? Mama, mama, mama.
Mama umekutana na nini mama?
Mama, mama.
Jamani mama. Mama!
Mama tumpeleke hospitali dada, tunataka tumpeleke Hospitali mama.
Mama!
Mama, umepatwa na nini mama? Damshike huko vizuri. Mama. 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 Mama, sema basi nini kinakusumbua mama? Mama, umekuta na nini? Mungu wangu. Mama. Tembea polepole msije mama. Mama. Mungu wangu tusaidie. Mama, mama usije ukatuacha mama. Mama. Taratibu utakuta mama.
Wewe bado mdogo mwanangu. Ukikua utatambua.
Sawa, mama, ndani umepika nini?
Kuna mihogo vipande viwili na uji upo.
Nile vyote?
Hapana, bakisha dada yako kimoja.
Eh. Mama, mihogo vipande viwili nimwachie na dada. Nakula vyote.
Sasa akirudi dada yako atakula nini?
Hivi nitaendelea kutenda mambo haya mpaka lini? Yote haya nayafanya kwa sababu ya ugonjwa wa mama yangu na mdogo wangu.
Wewe nawe uishi. Unanisifia sana.
Sasa mtu kama umeona nyama hizo nitatokaje mimi? Wakati ninakaa na nyama ndani. Shule ngapate nini huko? Wanafunzi watajisomea wenyewe.
Eh. Sasa wewe cha kufanya ukienda shule unawapa mazoezi mengi. Waendelee kufanya afu unarudi tunaendelea kukaa wote.
Yaani kama uliingia kwenye akili yangu vile. Na hapa maswali magumu sana ya hesabu. Unajua wanafunzi wengi hawapendi hesabu eh? Ah, Tanzania mpe Kiswahili mtu atatoboa. Ila hesabu na hapaga maswali kibao na wajazia ili wakomae nayo mimi nipate muda kuspendi na wewe huko. Tutafanyaje sasa, maisha yenyewe ndo mafupi haya.
Lakini mimi nilikuwa nasoma hesabu nilikuwa naipenda sana. Kwa hiyo ningekuwa kama mimi ndo mwanafunzi wako.
Kalunde, umefikaje huko? Eh? Kalunde.
Unaenda wapi? Unaenda wapi?
Subiri Lizi basi. Unajua msala?
Msala gani tena? Yeye kwanza huku huyu amefikaje hapa? Anakuja kufanya nini huku?
Sasa kwa mwalimu wake hapa.
Kwa mwalimu wake hata hodi hajapiga.
Hana adabu basi, nafikiri amejisahau tu mwenyewe. Naomba nimsikilize, anamfahamu sana mume wako. Hebu naomba nimsikilize basi. Dakika moja.
Mimi haya mambo ndo haya mambo mimi siyapendi.
Dakika moja basi, relax.
Sasa ndo nini?
Atatuchomesha huyu. Hana adabu mwanafunzi, namjua vizuri. Wewe Kalunde. Kalunde mama. Kalunde. Nini shida? Huyo alikuwa ndani, mimi ni jirani yangu, amekuja kuniona tu.
Sitaki kuyajua hayo maana sijayafuata hayo. Kilichonileta hapa nina shida, naomba unisaidie. Hali ya mama yangu imezidi kuwa mbaya sana.
Shida gani?
Nisaidie 30 tu niweze kumpeleka hospitali.
Oh. Unasema 30? Lakini Kalunde, si unajua ndio kwa tarehe 15, hata mwisho wa mwezi wenyewe bado. Hiyo 30 mimi nitaitolea wapi? Ni mwazime nani mimi hapa kijijini?
30,000 mimi sina mama. Kama unaweza ukanivumilia kidogo, au unaweza kama ukaongea na mama ukamrahisisha ugonjwa wake ukasubiri subiri kidogo mpaka kwenye tarehe 30 na kupatia hata zaidi ya 30,000 unayotaka.
Yaani ugonjwa wa mama mmeongea nao subiri subiri kidogo nawezaje? Basi sawa. Ngoja niende nikamuombe Ali Kidole.
Ha? Ule Madole muuza genge, subiri basi. Kwa hiyo Ali Madole?
Ndio.
Hebu ngoja nijisachi sachi kwanza. Ah. Ali Madole kapata nini tena? Lizi. Ndani yangu. Ah, wanafunzi wengine hawana adabu kabisa. Naingia kwenye vyumba vya walimu wao bila hodi. Pana shida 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 za nini?
Ana shida gani?
Eh?
Ana shida gani?
Ah. Ashaanza kumpiga mzinga basi huyu mwanafunzi bwana. Da.
Inakuwaje mpaka mnapigana vizinga na mwanafunzi?
Mtamweza huyu. Madaftari yake sasa yamechanika huko. Na mimi mwanafunzi ninayemkubaliki darasani ni huyu peke yake. Nichana na kaue. Yaani ananipa heshima ya shule kweli. Inakuja sasa.
Ngoja.
Kuna shida?
Ngoja.
Ah.
Hizi unapeleka wapi hizi?
Hizo napenda sana hela. Mimi sinampa mwanafunzi wangu akachukua madaftari, shida iko wapi?
Hela ya madaftari hiyo inatosha. Mpelekee.
Na hizi.
Haitoshi daftari.
Kwa hiyo kinachokuuma mimi kumpa mwanafunzi wangu pesa?
Hebu mpelekee afu utakuja kuniambia kwa nini mnapeana pesa wewe na mwanafunzi.
Wewe mwanafunzi wangu mimi kumpa 30,000 kuna shida gani? Hizi hela mbele hela hizi.
Sasa kwani hiyo hela haitoshi daftari hiyo?
Ah.
Kama shida ni daftari, hiyo hela inatosha.
Hizo napenda sana hela ndio shida yako.
Na utaniambia vizuri.
Hapo unajua nakupenda sana. Kwa nini unanipiga mzinga kiasi hiko?
Ah, mpe hiyo inatosha bwana.
Mwanafunzi wangu Kalunde.
Ah.
Ah, Kalunde. Unasema kidogo chetu kikubwa cha barabu. Itasaidia kidogo. Mawazo yangu yote akiba iliyobaki ni 30,000 unataka wewe. Kumbe ni 10,000 nilikuwa sijaangalia. Naomba ikapunguze kidogo. Pokea. Bora upate kidogo kuliko kukosa kabisa. Sawa Kalunde. Lakini usikasirike sana mama, umesikia? Mwisho wa mwezi ukifika tu nakupa zaidi ya hiyo 10,000. Wewe usipigie mahesabu kwenye 30,000 unayotaka wewe.
Ah. Oh, kashaniharibia mudi yangu hapa. Mambo gani haya sasa? Mapema tu kuharibiana siku tu.
Lizi. Lizi. Sasa unaenda. Njoo basi.
Naondoka.
Njoo tumalizie la mwisho basi.
Naondoka nini sasa?
Eh?
Nini sasa?
Sasa ni kwa tunapumzika tumalizie.
Ah, mudi yangu imeshakata sasa mpaka siku nyingine.
Ina maana huyu mwanafunzi kukatisha mudi kweli? Hauna lako.
Haya sasa tokaondoka kaenda kumwambia mume wangu pale akija hapa.
Oh.
Karibuni sana. Ili kupata picha zetu zaidi, movie, tamthilia na mengi mengineo ya kufurahisha, naomba ingia usubscribe hapo, bonyeza hicho kitufe cha kengele hapo ndi mara moja. Utaenjoy, utapata movie za kufundisha, tamthilia za kufurahisha, yani kila kitu kiko hapo. Karibuni sana, nawapenda sana. Da Vinci Films ndio kila kitu. Don't miss it.